Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametoa changamoto hiyo hapa Zanzibar baada ya kuzindua mradi huo mkubwa wa umeme, ambapo Zanzibar sasa imekuwa na laini ya pili ya baharini ya umeme yenye uwezo wa megawati 100 inayotoka Ras Kilomoni Tanzania bara hadi Fumba Zanzibar, na moja ya mradi mkubwa uliofadhiliwa na shirika la changamoto la Millennium ya Marekani. Sherehe ambazo zilifanyika katika uwanja wa Amani na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali zote mbili, akiwemo makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal, makamu wa marais wawili wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, Balozi Seif Ali Iddi, Rais mstaafu Dr. Amani Abeid Karume, balozi wa Marekani nchini Bwana Alfonso Leonard na mtendaji mkuu wa mfuko huo MCC Bwana Daniel Yohannes, mawaziri wa serikali zote mbili, wawakilishi wa bunge, viongozi wengine wa serikali na wananchi wa rika mbalimbali waliojazana katika uwanja huo wa Amani, wakiwemo ni wanafunzi wa shule.
Aidha, matarajio ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kwa wawekezaji wengi zaidi wa ndani na nje ya nchi yetu wataweza kuja kuwekeza kwa kupanua sekta ya uwekezaji nchini mwetu, kwani changamoto kubwa inayotukabili kwa wawekezaji wetu huwa ni ukosefu wa umeme wa uhakika. Nawasihi sana wananchi mtumie fursa hii ya umeme wa uhakika kuongeza uzalishaji zaidi na vile vile kuanzisha shughuli mbalimbali za kujiajiri nyinyi wenyewe na kuzalisha bidhaa kwa matumizi yetu na nyingine tuziuze nchi za nje ili kuimarisha uchumi wetu. Aidha, wale ambao bado hawajaunganishwa na umeme na hawajapata nafasi ya kujiunganisha na kutumia umeme, nao wajiandae na waitumie fursa hii ili wapate umeme.
Mapema akiongea katika uzinduzi huo, katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Maji, Makazi na Nishati Bwana Ali Khalil Mirza amesema mradi huo umegharimu dola za Marekani milioni 64.4, huku serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikitumia zaidi ya dola milioni 1.4 na waya huo ni wa kisasa. Naye balozi wa Marekani nchini Bwana Alfonso Leonard na mtendaji mkuu wa mfuko Bwana Daniel Yohannes walitoa salamu zao kwa Zanzibar na Tanzania kwa jumla kutoka kukamilika kwa mradi huo.
Pia una uwezo wa kusafirisha megawatt 100 za umeme na una njia 24 za mawasiliano kupitia mshipi wa teknohama, yaani optic fiber. Uwezo huu wa megawatt 100 ni mara mbili zaidi ya mahitaji yalivyo sasa ya umeme hapa Zanzibar. Kutokana na kukua kwa teknolojia, waya huu mpya hautumii teknolojia ya upozaji kwa mafuta. Kwa hivyo changamoto zake za matunzo na matengenezo ni ndogo kulinganisha na waya wa awali ambao wanatumia teknolojia ya mafuta inayohitaji huduma za mara kwa mara.
All that has been accomplished in the energy sector here in Zanzibar through the MCC investment must be sustained. Moving forward, I challenge you to remain accountable to each other, to continue to make the tough reforms and to operate with transparency.
This project is a testament to the dividends of that peace. As Zanzibar continues to build the government of national unity, development will improve the lives of all Zanzibaris, regardless of race, religion, or political affiliation.
Mapema wakati wa asubuhi, Dr. Shein na viongozi hao mbalimbali wa serikali ya muungano na kutoka ubalozi wa Marekani walitembelea kituo kikuu cha kupokea umeme huo katika eneo la Mtoni na kukizindua rasmi, ambao viongozi wote wa serikali na MCC walishuhudia, na baadaye Dr. Shein kutembelea na kukagua mitambo ya mradi huo wa umeme ambao ni miongoni mwa mradi mkubwa wa mfuko huo nchini unaofadhiliwa na Millennium Challenge ya Marekani.